Wakati wa sherehe kubwa namna hiyo, mpaka na majirani umealika, lakini mwanao wa kuzaa unamwambia nenda kachunge kondoo. Daudi anajisikia mimi ni reject kwenye hii familia. Yese akaambiwa na askofu mkuu Samueli, hatukai hatuli mpaka huyo ila amekuja hapa. Nyie mlimkataa, Jehova mfalme amemkubali. Inawezekana umelelewa kwenye mazingira tata. Usiyaruhusu mazingira hayo yaingilie kile ambacho Bwana amekiunda ndani yako. Usiyaruhusu mazingira hayo yaharibu kusudio jema la Mungu ndani ya maisha yako. Bwana hajakuleta duniani kwa bahati mbaya. Na wala usibebe majeraha hayo ukaingia nayo kwenye ndoa yako. Utaharibu na wewe watoto wako kama wazazi wako walivyofeli. Wewe anzisha historia mpya na Bwana Mungu atakuwa pamoja na wewe. Aliyenielewa peke yake aseme amina iliyojaa. Ila anaingia na kaptula yake ya machungani na shati lake la kuchungia, harufu ya kondoo. Wengine wamepiga perfume, Mungu kawakataa na kubali, jamaa ananukia kondoo. Mingia hapo, shikamo shikamo shikamo, marahaba. Samueli anageuza uso namna hii kuunganisha macho na macho ya Daudi. Mungu akasema, huyu ndiye. Hebu mgeukie jirani yako muulize, wewe ni ndiye au tumtarajie mwingine? Kuna watu mmejikataa balaa hapa duniani. Ambaye sisi kwetu ovyo, baba maskini, baba mwenyewe alikufa maskini, hata mwenyewe nitabangaiza hapa nakufa maskini, wanangu watahangaika kivyao vyao, au vipi bwana? Au usinitibue na kuzabua, mimi maisha yashanigonga. Amejikatia tamaa. Mwambie jirani yako, sio mimi. Kama wao walifanya hivyo ni wao. Mungu ana kusudi jema na wewe. Na aliruhusu upitie maeneo hayo ili uje kuwa ushuhuda kwa watu wengine ya kwamba Bwana ana uwezo wa kuinua mnyonge mavumbini akamketisha pamoja na wakuu. Mbele za wambea wote waliomkataa na waliomchukia na suti zao, Daudi anapakwa mafuta. Ndio maana nampenda Mungu, anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Akarudi kuchunga kondoo. Endelea kuwa mnyenyekevu, yaache mafuta ya Roho Mtakatifu yatakutoa hatua hata hatua kadiri Mungu anavyotaka. Yefta alichukua uamuzi mbovu kutokana na mazingira aliyokulia. Daudi alichukua uamuzi sahihi pamoja na mazingira aliyokulia. Hakuangalia watu, aliangalia Mungu. Daudi, wanaume wamekimbia wote, yeye anashika kiuno, anasema hii mbona ni aibu kubwa sana kwa nchi. Huyu jamaa ambaye hata jando hajapelekwa anawezaje kutukana majeshi ya Israeli? Mungu wangu. Reject. Anasimama kwa ajili ya nchi, na wale waliochaguliwa wako vichakani. Usilazimishe mambo, yaache mafuta ya kupeleke pale Bwana anataka. Haijalishi umelelewa na mzazi gani na watu gani na malezi gani na maumivu gani, weka maumivu pembeni. Daudi akamwendea blaza yake, maana alimwona Eliabu ameingia kwenye kichaka kile pale, naye akaenda akapenya. Shikamoo blaza, marahaba. Hivi kuna utaratibu gani umeandaliwa kwa mtu atakayeondoa aibu hii? Wenyewe wamejificha, lakini Daudi anasema ni kaaibu kwa kuondoa. Ukiwa na huyu Yesu kwenye kizazi chochote na mazingira yoyote, unaenda kutoboa. Eliabu akamwambia, dogo, umekuja kuangalia vita. Wale kondoo umemwachia nani kule home? Daudi anamwambia, blaza, isiwe tabu. Nimekuja kuangalia vita, nimekuja kuangalia mmejificha. Alafu akaachana naye akatafuta mtu mwingine. Ukiona unamuuzia mtu wazo ambalo Mungu ameweka ndani yako na analipinga, usigombane naye. Mwachie mawivu na mauchungu yake. Tafuta mtu atakaye kutia moyo. Daudi akamwendea mwingine. Yule mwingine alikuwa mzalendo, anajua bwana tumeshapigwa hapa kabla ya vita. Akasema, dogo, hiyo ambayo unaiona aibu imetuweka hapa siku 40. Sasa hiyo aibu ukiiondoa, jambo la kwanza, ukoo wako Utatajirishwa sana. Kuna watu Mungu amewaweka ili mbadilishe historia za ukoo wenu. Kumbe Mshalom hawamo, ndio maana kuna amina chache. Nasema kuna watu mmewekwa ili mpeleke level nyingine familia zenu. Daudi akasema imeniingia kidogo. Kuna nyingine ofa kutoka kwa mkuu wa nchi. Akaambiwa ndio, ukoo wako utasamehewa kodi. Yaani wewe na TRA ni marafiki mno. Wakifika kwenye duka lako hakuna cha mashine ya EFD, hakuna. Yaani Daudi hata kama hajaokoka, Bwana asifiwe. Akamwambia lakini hamjanigusa pale ambapo nataka. Wakamwambia sasa hiyo ya tatu ni hii hapa. Atakayeondoa hiyo aibu anapewa binti wa rais wa nchi kuwa mke wake. Kama mheshimiwa leo alivyokabidhiwa mtoto mweupe analipa. Daudi akasema hai, ubachela bye bye, ishu za kuiba wanawake bye bye. Na nyie wadada wengine sijui ni wajinga, mbuzi aibiwe, kuku aibiwe, na wewe unaibwa. Yaani unaibukia tu huko Malunga kwenye chumba cha mtu, unatoka asubuhi chiki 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 chiki. Na wewe shikamo nini, nimeolewa jana, kichwa chako. Tabia mbaya. Wanaume tupo, vijana mpo, mabachela, mtuletee namna hii, hii ndio staili tunayoitaka. Tutajua kweli umepakwa mafuta. Unachukua mtoto wa mtu mchana kweupe. Hiyo ndio heshima ya mwanaume. Hebu naomba mwangaliane usoni wanaume. Ukiona jirani yako pozi limemuishia, ujue aliiba au ana mpango wa kuiba hivi karibuni. Na kuna wengine tangia umeiba hata ukweli hujaenda kutembelea. Maana hata ukienda wasemi baba huyo, unasema mwizi huyo. Wamama semeni amina. Ukimwona wenzako shavu limemshuka aliibiwa. Yesu wa Nazareti. Hebu ngeukie jirani yako mwambie shoga uliibwa. Daudi akasikia unapewa binti wa rais kuwa mke wako, akasema pelekeni taarifa Ikulu, niko hapa wa kuondoa hiyo aibu. Maana yake ni nini? Nitakabiliana hata na Goliati ili nipate mke kwa njia halali. Mwanaume ni kupambana ili upate mtoto wa kike kwa njia iliyo halali, na atakuheshimu, atakuita baba. Mwizi hana heshima. Wale ambao mliingia kanisani mshaka ibana huko duniani, Mungu amewatakasa. Mbona mnaangalia vibaya? Mungu amewasafisha. Mwanaume ni kulipa gharama. Hiyo ndio heshima ya baba. Niliwaambia hivi, hata kama unaumwa, bado mke wako atakwambia pole, asante, nyanya zimeisha. Manake pamoja na kuugua kwako kuna matumizi. Na sifa ya mwanaume ni kufanya hebu chomoa wallet. Kuna shilingi ngapi? 300,000. Chukua 50,000. Niliangalia moja ya mali post Instagram, anamfokea mke wake. Halo, mbona hii hela nimeikuta hapa? Nilikwambia uchukue milioni 5 ukasalimu wazazi. Mbona naziona ziko hapa? Nilichukua kidogo. Kwa nini umechukua kidogo? Mimi unachukua milioni 5 ukasalimu wazazi. Wengine hapo mwanangu hata ikose buku kitaeleweka. Naomba wale ambao hawajakasirika ndio waseme amina. Wale tu ambao hawajakasirika ndio wapige kelele kwa Yesu Kristo. Yefta aliyekataliwa wakati wa uhitaji, wanamwendea wanamwambia njoo. Daudi aliyekataliwa wakati wa uhitaji, ndipo anaambiwa kuna madau matatu na hakuna mwanaume aliyetokea. Daudi akasema, pamoja na kukataliwa kwangu nasamehe, niko tayari kukomboa nchi yangu. Unajua kabisa wazazi walikuwa wanapenda dada yako, wewe ulikuwa unachukiwa, walikuwa wanampenda mdogo wako, wewe ulikuwa upendwi. Isikuathiri hiyo kaingia nayo kwenye ndoa. Iache kwa wazazi, wewe penda watoto wako, wewe penda mke wako. Wengine mmekuwa mkiona namna ambavyo mama anakula vipigo nyumbani, mama anavyonyanyaswa na baba, imekuathiri ndani, unataka kuingia nayo kwenye ndoa. Nasema wewe penda familia yako.
Mwanamke mmoja aliandika, ilikuwa ni Instagram ni Twitter, aliandika maneno mafupi tu, akaandika wanaume wote ni mbwa. Mmoja akajibu akasema kweli kabisa. Mwingine akasema mbwa wa kwako, wa kwangu sio mbwa. Nikasema huyu ana akili. Mwingine akasema mlishe mbwa wako anenepe ili mzae vimbwa vidogo vidogo. Ukiita mmeo mbwa, maana yake na wewe ni kambwa kakike. Na watoto wenu wote ni vimbwa vidogo vidogo. Mimi nasema namna hii, Biblia inasema Sara aliheshimu mume wake akamuita Bwana. Amsemaje amina? Waume zenu mnawahitaji nyinyi? Hebu nisikie amina ya watoto wa kike mahali hapa. Mnawapenda hao wa baba? Mwingine amefanya Yesu tuhurumie. Daudi akasema naenda kukomboa nchi yangu, haijalishi nimelelewa mazingira gani, kile ambacho Bwana amekiweka hakuna wa kukizuia. Yefta akasema si mlinikataza, mmeniona nafasi. Daudi akasema hapana, kuna dau likoje? 1 2 3, mwambieni mfalme niko hapa. Kwa hiyo akaizungusha ile, halafu huku anamkabili Goliati. Changamoto huwa haikimbiwi, changamoto huwa inakabiliwa. Usiache ndoa yako mama, kabiliana na huyo shetani. Usiache ndoa yako baba, kabiliana na huyo shetani ndani ya ndoa. Nyoka akiingia chumbani huwa hatuhami chumba, huwa tunakabili nyoka. Msiinukiane nyie, angalieni tatizo mlitatue. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapo? Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapo? Daudi akasema, Goliathi akasema, dogo unanijia kwa mawe, mimi nimekuwa mbwa. Yaani leo nitakusambaza mpaka familia yako itakusahau. Daudi akasema, blaza, unanijia kwa fumo na mkuki, mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Usiogope vita iliyoko mbele yako, aliyeko ndani yako ni mkuu sana kuliko yeye aliyeko ndani ya adui zako. Msiogope changamoto ndani ya ndoa, mzikabili kwa manufaa ya kizazi chenu. Wajivunie, tuna baba tuna mama. Uhodari na ushujaa wa mtu mwanandoa hauonekanaji wakati wa furaha, unaonekana wakati wa changamoto. Mna uwezo kiasi gani wa kuzikabili na kuzitatua? Daudi akasema, Goliati, hizo nyama zako ndugu yangu nimezipimia. Nimeona ndege wa angani leo wanabonge ya buffet. Sherehe kama yote, minofu hiyo leo wanakula mpaka wanasaza. Lakini kimoyomoyo wala angalii Goliati, anaangalia kuna wife naenda kupokea. Mungu wangu, Mungu wangu na Mwokozi wangu. Mwanaume unapopigana, unapopambana na maisha, hauangalii wewe tu, unaangalia familia yako, unaangalia kesho ya nyumba yako. Daudi anaangalia kuna binti wa mheshimiwa rais hapa. Akasema kwa jina la Bwana wa majeshi, kwenye kipaji cha uso cha Goliati, pa! Dume likapaa juu likatua chini, na kwa sababu lilikuwa liko rundo namna hii, vumbi likatimka la kutosha. Sikuwepo, lakini uzito wa Goliati ukitua chini lazima patimke, lazima patimke. Wafilisti wakasema ni mbinu ya kivita, limejilaza chini likakifika likanyonge. Waisraeli wakasema mtoto wa Yese kaisha. Daudi yeye alipiga mbio akijua Bwana huwa habahatishi. Ninarudia tena, Bwana huwa habahatishi. Kamefika hapo, kanaliangalia jamaa, rundo la mtu, kanazunguka huko. Niliahidi kumchinja huyu jamaa, lakini hapa na kisu cha kulia maembe napochunga kondoo, shingo yenyewe kama gogo, na mchinjaje huyu jamaa? Kakagundua kuna upanga kwenye kiuno cha Goliati. Silaha ya adui yako itatumika kummaliza yeye mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema watachimba mashimo kwa ajili yako, lakini watatumbukia wao wenyewe. Usiogope maneno ya mama mkwe, usiogope maneno ya mawifi, usiogope maneno ya mashemeji. Waache wachimbe mashimo, watatumbukia wao wenyewe. Wewe wapende, wewe usiharibu Kile Bwana ameweka ndani yako. Usiache mke wako kwa sababu mama yako hampendi. Mimi wanasema namna hii, mke wangu nilimchagua mwenyewe bila kushauriwa na mtu, kama baba yangu alivyomchagua mama yangu, mimi sikumshauri. Nahamia huku, Mungu umeshaona. Maana kila kitu mpaka kitenge. Nataka nimnunulie wife kitenge. Ninunulie mimi kwanza. Mama amesema nimnunulie yeye. Kuna nyaya zimeungua kichwani. Yesu oye! Ndoa yangu ni yangu. Mama na baba sikumshauri mama, sikumpiga majungu. Walipokutania sikuwepo. Isipokuwa walipokutana nikatokea mimi. Sasa na mimi ya kwangu tusiingiliane wazee. Kunishauri vizuri, lakini ulete ushauri unaolipa na unafaa kwa matumizi ya binadamu. Ushauri mbovu peleka kwa mume wako. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, wewe mchungaji, mama aliyekuzaa. Nikamuuliza hivi, ile story ya zamani, mko mtoni na mtumbwi ukazama, uko wewe, baba yako na mama yako, baba yako ataokoa nani? Narudia tena ndugu wananchi, uko wewe, baba yako na mama yako, unakunywa maji na mama anayanywa maji, baba atadaka nani? Waifu wake. Maana wewe umetokea tu njiani, walikutana wawili. Hata kama ni hivyo, na mimi nimekutana na wakwangu, tuko wawili. Mzee, shughulika na wakwako, kila mmoja ashughulike na wakwake. Nina wajibu wa kulinda mke wangu, ana wajibu wa kunilinda mimi kwa manufaa ya uzao wetu na kuonyesha kielelezo kizuri cha wanandoa wanaoingia kwenye changamoto na kutoka pamoja. Lazima tukomae katika ufahamu.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.